Shaffih Dauda, mwanamichezo huyu mkongwe, mwanamichezo ambaye amefanya vizuri zama zake. Hapa anazungumzia ya kwamba licha ya Young Africans kuwa bora hivi sasa, lakini ubora wao hawaufikii ule ambao ulikuwa ni ubora wa Simba miaka 4 iliyopita. Na hayo ni maneno ya mchambuzi na mwanahabari wa muda mrefu wa Clouds Media akitanabaisha na akiweka wazi mambo mawili matatu kuhusiana na utofauti wa kiubora uliopo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Anarudia tena kwa kusema ya kwamba licha ya Yanga kuwa bora hivi sasa, lakini ubora waliokuwa nao hawaufikii ule ubora wa Simba miaka 3 iliyopita. Pana shaka Young Africans ni bora hivi sasa. Tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zina performance kubwa sana, zina performance nzuri. Performance yao imekuwa si ya kawaida, wamekuwa wakiperform vizuri, wamekuwa wakicheza vizuri na inatofautishwa na performance ya Simba hivi sasa. Simba bado wanapitia wakati mgumu kutafuta rhythm ya kimchezo, rhythm ya ubora wao ambao waliuonyesha kipindi cha nyuma. Naam, na katika moja na mbili ambayo pengine yanajadiliwa kwa kasi sana ni juu ya ubora wa wachezaji wawili hususan wachezaji wale wa eneo la kiungo cha kati ambao wanapeleka mashambulizi mbele. Hapa anazungumziwa Clatous Chota Chama, hapa anazungumziwa Pacome Zouzoua kwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana compete, wanashindana kweli kweli. Licha ya kwamba ni wachezaji ambao wanashindana kwa kutafuta, wanashindanishwa kiubora, lakini uhalisia na ukweli utabaki kuwa ya kwamba Pacome Zouzoua sasa hivi ndiye mchezaji bora ambaye anatikisa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Afrika katika michuano ya CAF Champions League amekuwa na performance nzuri, amekuwa na consistency ya performance nzuri ukitofautisha na wachezaji wengine ama ukitofautisha na of course wachezaji wengine ambao wanacheza hivi sasa. Naam, huyu ni Shaffih Dauda, mmoja kati ya watu ambao wanaofahamu vyema mchezo wa mpira wa miguu, akarejelea kuangalia madhaifu makubwa yaliyopo pale maeneo ya Msimbazi Simba, kwenye klabu ile ya Simba, akasema ya kwamba eneo kubwa ambalo linawaangusha Simba ni eneo la wingers, eneo la wachezaji wa pembeni. Ina maana kwamba namba 11 na namba 7 bado hawafanyi kazi zao vizuri. Hapa anamzungumzia Kibu Denis Prosper, huyu bwana mdogo huyu anavaa jezi namba 28 kama sikosei, ndani ya Msimbazi. Alikuwa ni msaada wakati wa kocha aliyepita, kocha ambaye ameacha amefungashiwa virago hapo Msimbazi, lakini recently anazungumziwa ni coach, ni mchezaji wa kawaida sana, kwani mwendelezo wake wa ubora bado uko vizuri na performance yake imeshuka kwa kiwango kikubwa sana, hivyo kuna haja pia ya kuongezewa nguvu katika eneo hilo pengine ili kuweza kuwa bora zaidi. Luis Jose Miquissone kama mchezaji namba 11 bado haonyeshi yale makali na makeke ambayo wengi walitegemea kumuona nayo au wengi walitegemea hayaonyeshe ndani ya uwanja. Miquissone ni miongoni mwa wachezaji wazuri no doubt, na alifanya hivyo, alithibitisha hivyo katika misimu kadhaa nyuma, lakini bwana baada ya kurudishwa kujiunga na Simba amekuwa ni mchezaji wa kawaida, hana zile impact ambazo pengine watu wengi walitegemea kuziona kutoka kwake. Naam, na huyo ni Shaffih Dauda, mkongwe huyo namzungumzia.